Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town, na miongoni mwa stori ambazo zina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii kwa siku hii ya leo ni show ya Diamond Platnumz ambayo alifanya jana katika fukwe za Livingstonia. Ilikuwa ni katika show ya Sand Music Festival 2020 ambayo ilifanyika pande za Malawi. Bwana, ilikuwa ni bonge moja la show kama ulivyoweza kushuhudia hapo, na mambo mengi sana yamejitokeza katikati ya show hiyo. Sasa kabla hatujaendelea, kwanza hebu gonga like hapo chini. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila inapotokea story mpya kabisa hapa town. Bwana, Diamond Platnumz bwana jana amemake historia nyingine kabisa ambayo watu wengi imewaacha midomo wazi, kwa sababu ifahamike kwamba Malawi ni taifa ambalo hawazungumzi Kiswahili, lakini show ambayo ameifanya jana pale imeacha historia nyingine kwa kuona namna gani ambavyo mziki unaongea. Yani mziki wenyewe unaongea kwamba level alizofikia sasa Diamond Platnumz ni level ambazo anaweza kufanya show sehemu yoyote ile ulimwenguni, hata sehemu ambazo hawaelewi kabisa Kiswahili au sehemu ambazo hawazungumzi kabisa Kiingereza, lakini bado show ikabamba vya kutosha kama ambavyo unashuhudia hapo. Show hiyo ilikuwa ni kali sana pande za Malawi, na watu wengi sana wameonekana kufurahishwa na kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz, maana ni bonge moja la performance ambayo linaandika historia nyingine kabisa kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Maana tumetoka kwenye sakasaka hili la ugonjwa wa corona hivi karibuni, ambapo mipaka mingi ilikuwa imefungwa kwa ajili ya kupisha na vitu kama hivyo, lockdown na stuff like that. Lakini baada tu ya mipaka kuwa imefunguliwa sehemu mbalimbali duniani, Diamond Platnumz ndo kwanza show yake ya kwanza kabisa nje ya mipaka ya Tanzania ameenda kuifanya pande za Malawi, na mapokezi yamekuwa ni makubwa kabisa, ukiachilia mbali kwamba show ilikuwa postponed. Unajua ilipaswa kufanyika juzi kwa maana tarehe 31, ilikuwa tarehe 31 Oktoba, lakini kutokana na mvua kubwa ambayo ilinyesha maeneo hayo ya Livingstonia Beach ikashindikana show hiyo kufanyika. Kwa hiyo ikabidi kuwa postponed, kwa maana ya kwamba ikafanyika jana ambayo ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 11. Sasa ni siku ambayo watu wengi walitegemea kwamba kwa sababu show imeahirishwa, pengine watu ambao walipaswa kuhudhuria wangekuwa wachache ukilinganisha na uhalisia, lakini hali imekuwa tofauti kwa sababu umeonekana kwamba mwitikio wa watu kuhudhuria katika show hiyo ambayo ni show inayofanyika beach, yani ufukweni, ulikuwa ni mkubwa sana, watu wengi wakionekana kufurahishwa na kile anachokifanya Diamond Platnumz. Bwana, hiyo ndio story kubwa ambayo ipo kwa sasa na inazidi kutoa picha halisi ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz bwana ameendelea kupeperusha bendera ya Tanzania katika mataifa mbalimbali Afrika mpaka nje ya Afrika, kumaanisha kwamba ni jinsi gani ambavyo yeye ndo legendary wa mziki kwa sasa, maana anafanya vitu ambavyo huko nyuma sidhani kama kuna mtu ambaye aliwahi kuvifanya vitu vya design hii. Maana hapa penyewe tunavyozungumza tayari nadhani kashakuwa booked kwa almost siku zote ambazo zimebaki kukamilisha mwezi huu, ambapo alitudokeza kwamba tarehe 25 ya mwezi Disemba, nadhani itakuwa ni siku ya Christmas, pamoja na tarehe 26 atakuwa pande za Sudani Kusini. Ilikuwa hii atakuwa na perform katika concert moja kubwa kabisa inayofahamika kwa jina la Together for Peace Concert 2020. Hii itakuwa ni concert kubwa kabisa pande za Sudani ya Kusini, ambapo Diamond Platnumz Simba kutoka Mbogi ya Tandale ataperform. Sasa mashabiki mbalimbali bana walikuwa wanaanza kuchombeza kwamba okay, Diamond Platnumz tunaona anafanya vitu vikubwa kama hivyo, lakini hapa ndani bado kuna ushindani. Unajua kuna ile team Diamond, team Kiba, sasa hivi kuna timu ya Harmonize au kutoka Konde Music Worldwide. Sasa mashabiki wanatamani na wao kufahamu ratiba zao za international, kwa maana ya ratiba za Alikiba pamoja na ratiba za Harmonize kwamba zimekaaje. Maana tumeshuhudia jana Harmonize alikuwa anazindua, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni party alifanya makao makuu ya Konde Music Worldwide, Ushamba Party, na watu mastaa mbalimbali wamehudhuria katika party ile, lakini watu wanataka kufahamu, je, Lini na yeye ataanza kupiga shows za nje, kwa maana ya kuvuka nje ya mipaka ili kuendelea kutangaza mziki wa Bongo Flava, kudhibitisha kwamba ni mziki ambao unakuwa kwa spidi na kasi kubwa sana, na endapo kama ukiendelea kuwekezewa, kwa maana ya kwamba wawekezaji kuinvest zaidi kwenye mziki huu, basi unaweza kuwa ni kitu ambacho kinaweza kutoa fursa kwa watu wengi zaidi kufanya. Sasa hii hali ya ushindani, watu wanauliza kulikoni? Mbona kama sasa design fulani kama wanapelea kwamba yani Diamond, I mean Harmonize pamoja na Alikiba design fulani kama wana force kupambana, lakini level alizopo Diamond Platnumz ni kubwa kabisa ukilinganisha na level ambazo wapo wao. Hayo ni maoni ya mashabiki mbalimbali, ambapo ukipita kwenye hizo page unaonekana kama kuanza kuhitaji kusema kwamba kitendo cha kumshindanisha Diamond na hawa watu wengine ni kama vile tutamshushia heshima fulani hivi, lakini hayo maoni yao, nachoamini kwamba wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV upo na maoni yako. Hebu dropisha comment yako hapo chini. Unadhani kwamba Diamond Platnumz kuendelea kushindanishwa na wasanii Harmonize pamoja na Alikiba, unadhani ni sahihi au anavunjiwa heshima? Maana watu wengine wanasema ni kama design fulani kama anamshushia heshima, maana level zake yeye sasa hivi anapaswa kushindanishwa na wasanii wakubwa, watu kama kina Wizkid, Davido na wasanii wengine kutoka even bara nje ya bara Afrika, lakini sio kumshindanisha na wasanii wa ndani, kitu ambacho yeye mara nyingi amekuwa anasema kwamba ushindani lazima uwepo ili tasnia ya muziki uweze kuwa mbali zaidi na iweze kukua, kwa sababu kwamba unajua hakuna Simba bila Yanga, yani ili mpira unaone lazima kuna upinzani. Kwa hiyo mwenyewe amekuwa akisisitiza kwamba upinzani design huu unapaswa kuwepo ili kusudi game izidi kuwa hot na mashabiki waweze kufuatilia zaidi vitu ambavyo wanavifanya, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii wanavyotoka na wanaenjoy kuvifanya, maana vinawapatia maslahi katika kukuza vipato vyao. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana kimehappen siku ya jana pande za Malawi, na watu wengi wameonekana kuipokea kwa nguvu kubwa sana show aliyoifanya, huku ikimwachia legacy na heshima kubwa sana pande zile, maana amefanya kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kama kingeweza kufanyika pande hizo, lakini yeye amethibitisha kwamba bwana, haijalishi hata kama lugha anayozungumza pengine mnaweza msielewe, lakini kwa mziki nao wimba mtacheza na kuenjoy. Bwana, ilikuwa ni bonge moja la show na watu wote mashuhuri walioshuhudia wamekuja wakisema kwamba yes, kwamba this is Diamond Platnumz ambaye tulikuwa tumemisi kumshuhudia akiperform kwenye majukwaa mbalimbali. Maana tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana aliwahi kushinda tuzo ya Best Performer Africa, inamaanisha kwamba ni msanii ambaye kunapokuja swala show tu bwana utapenda. Sasa hayo ni maoni ya mashabiki ambao walishuhudia vitu hivyo, kwa maana show iliyofanyika jana, na wakatoa comment hizo kwamba yes, they do really appreciate kila ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Lakini pia sehemu zingine mbalimbali, comments nyingi zote zimeonekana kubezi mle mle kwamba the yesterday shows were the best. Sasa wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, hebu dopisha comment yako hapa, afu mimi nitapita nayo. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu usiondoke bila kulike, alafu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini bwana iliyoandikwa subscribe, alafu baada ya ukibonyeza yatokea alama ya kengele, nayo bonyeza mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila unapokupostia video yetu mpya. Hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.